Kwanza ni kupongeze kamishna wa magereza mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni msimamizi kwa upande wa mkoa wa Pwani kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Uadilifu wenu na utendaji wenu ndio maana mnaona watu mnaohifadhi. Kuna wakorofi, wastaarabu, waliosoma, ambao hawajasoma, watukutu, lakini wakifika pale kwenye magereza zetu mnawafundisha maadili na utu. Kwa hali hiyo tukaona ni vizuri sasa na sisi serikali kuendelea kusaidiana kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, taasisi za serikali lazima zifanye kazi kama teamwork na serikali husika. Kwa hiyo tumeona tuendelee kusimamia haya makazi yetu ili yakamilike haraka, maafisa wetu waendelee wapate makazi mazuri ya kuishi. Na lengo langu kubwa na lengo la serikali kwa maelekezo tulipatia mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais kwamba Kisarawe lazima tuwe na magereza, kwa sababu sisi huku tuna kilimo. Hawa wakorofi wakorofi hawa ikiwapendeza, tunawakamata tunawaleta huko shamba wanalima, kuliko mtu anakaa anaangalia TV kutwa nzima, anakula bure, analala bure, anaoga bure, anatumia ruku bure. Lazima na yeye apate kitu cha kuzalisha, iwe sehemu ya kuonyesha kwamba ukifanya ukorofi, ukipelekwa Keko, Keko na ile lingine inaitwaje, Ukonga, bwana wanakupeleka Kisarawe kulima. Kwa hiyo hii nafikiri ingekuwa sehemu nzuri. Kama mtu amepigwa miaka 10, basi alime si chini ya eka 5, ili akitoka anasema kuna mchango nilifanya Kisarawe. Kwa hiyo mimi lengo langu ni hizi nyumba ziishe kwa haraka. Maafisa wetu waje wakae hapa, tuna eneo kubwa zaidi ya eka 20 hapa, tulime tufuge, na nyie mna nguvu, mna money power. Wale vijana wakija hapa tukilima heka 10, tukapanda mahindi, tukapanda maharage, itakuwa inapunguza gharama za serikali. Kama mnapewa ruzuku milioni 50 mfano, mnatumia milioni 20, 30 inaenda kwenye mambo mengine. Tusiwaraze wafungwa tu wanaangalia TV, yani mtu anaenda mahabusu anatoka amenenepa kuliko hata anayemlinda. Hapana, sasa tubadilike. Ukitoka kule ukiangaliwa mkuu anasema kwa kweli alikuwa kwenye mafunzo. Ni mawazo yangu. Unajua sisi watu wafupi watu tunawaza haraka haraka. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama iliona tumsupport DPO kwa kazi kubwa nzuri anaifanya. Tumeleta mifuko, mara ya kwanza tuleta 100 na sasa tumeleta 50, itapiga hatua. Lakini pili, kuna umeme umeshavutwa, uliobaki ni hapa tuingize. Na mimi ni kuombe sasa kamishna, tuingize umeme humu ndani ili kazi ifanyike. Wakati tunaenda kwenye hatua nyingine, tufanye tathmini ya milango na nini, ili moja hii ambayo inakamilika ni 2 in 1, basi maafisa waje waishi. Tumekabidhi simenti hapa, tumeleta, tuendelee pale tutakapokuwa tumekwama, basi tutasaidiana tuone tunamalizaje. Serikali hawezi kushindwa na hawezi kushindwa kamwe. Na nikuombe sana lengo ya serikali ni kuona tuongee na wakubwa, waziri, katibu mkuu, wizara ya mambo ya ndani, basi tufanye utaratibu wa kujenga magereza hapa hata ndogo, lakini pili mpate mashamba ya kulima. Kisarawe hatuna uhaba wa mashamba, mpate mashamba hata eka 200, 300, 400. Wale wafungwa wote watukutu, hata wale wanawekwa lock up wiki wiki, tuwapeleke huku mahabu, wanani waje walime, jioni wanarudi. Usafiri wa kuwasafirisha sio gharama. Lengo letu ni kufanya kazi, ndio maana sikia tu kazi na utu, tunasonga mbele. Sasa hamna wa utu, mtu analala anakula tu, haiwezekani. Wazungu wanasema there is no free lunch. Baada ya kusema hayo, mimi niwakaribisha sana Kisarawe. Mungu awabariki sana.